Comment mkitukana sawa, msivyotukana sawa, ila hapa ninaongea ukweli. Msanii wenu ameenda hapo, ameenda Ujerumani ile. Ujerumani sijui pale. Sho. Wasanii wenu wanapenda kukurupuka, kutaka vitu vya mbali kabla ndani hawajamaliza. Shida iko hapo.
Niende mbele mimi
Na ndio maana Harmonize mwaka jana akawaambia hivi wasanii wote, au akasemaje, tusijidanganye kushindana na wa Nigeria. Mkamwona chizi.
au miamba hao
Mkamwona chizi. Alikiba alimwambia Diamond, Sadala, wewe una pesa ya kula, una pesa ya samaki sawa. Tuambie sisi una pesa, lakini wale watu tushindana nao.
wa Nigeria.
Sio kwa ubaya, walikuwa wanamshauri vizuri tu, kwa sababu anajaribu kukurupuka kushindana na watu ambao hana hata robo ya utajiri wao. Wale jamaa wananunua magari, mtu anachukua gari mpya,
Kwani wewe hukuona kauli ya Diamond kwamba Nigeria hawanifikii kwa chochote?
hana hiyo pesa, hana pesa kushindana na wasanii wa Nigeria. Wewe bana Boy pesa yake, yani Burna Boy akipiga show tu zero tu pale Arena pale, si ndio bana? Ndio nusu ya utajiri wa wasanii wenu. Yule ni msanii wetu tunampenda sisi. Kwa nini leo hii Diamond mpaka sasa hivi ana Grammy? Kwa nini ana BET? Kwa nini? Tulishindwa kumkumbusha majukumu yake. Waandishi kipindi hiko mlikuwa oya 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 oya, nani anajisahau? Mlishindwa kumtekenya bana, hapo unavyofanya hapa sipo. Hapa hamna kitu. Bongo Flava ushamaliza, Afrika Mashariki ushamaliza. Kapiga makolabo na kina Wizkid huko, na kina Burna Boy huko, na kina Davido. Ukitoka hapo nenda Asia, ukitoka Asia nenda dunia. Yaani kulipoka duniani, Asia bado, Afrika bado. Nani atakuelewa wewe? Akina Wizkid wameanza kupiga makolabo ndani na wasanii wakubwa wa ndani. Wakatoka hapo kaenda kupiga wasanii wakubwa makolabo wapi? Asia. Baada ya Asia, Marekani, Marekani, ulimwengu wale pale. Sasa wewe unakimbilia waka waka. Wakati bado hapo hujamchukua Mnigeria na hit Afrika anasumbua dunia. Alikiba akifanya vibaya, akifanya vizuri, yeye anaposti. Ili kesho na kesho kutwa mkimwona anakula kuku kwa mrija msiulizane. Mkimwona leo hii Alikiba anaenda Ulaya anachukua kijiji msiulizane. Ndio kijiji chake anachokichukua. Umri umeenda kimziki, umri umeenda hadi kimwili. Sawa bana, lakini legend ambaye anakomaa na vijana mpaka sasa hivi. Na akienda Ulaya anaondoka na kijiji. Kuna show moja hivi uliona ile? Washa taa, washa tochi, washa tochi. Alafu Harmonize anakuambia kushoto, kulia. Why umwambie mtu awashe taa na tochi? Why umwambie mtu awashe taa na tochi? Mimi niko hapa tu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kusikiza muziki wako. Mimi tochi ya nini? Yaani tochi ya nini? Kwani taa pale hamna mwenye ukumbi?
Kwa hiyo Harmonize hanaga mambo ya washa tochi washa.
Wewe umeshamwona Harmonize anafanya washa tochi. Kuna msanii wenu hapa anakuambia usipo washa tochi akawatukana mafans. Unakumbuka? Sitaki kumtaja na mheshimu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Alikiba ndo amekuja sisi kutufanya kidogo na sisi tuna imani na chachu ya kwenda nje kupiga show. Mbona Alikiba akaenda nje mbona achezei? Alikiba kila show akaenda nje anaondoka na kijiji. Kwa nini? Yeye ana nini? Alafu ni msanii ambaye ni legend. Nyinyi mnashindana nao mnashindwa kwenda kupiga show Ulaya. Why? Kwa hiyo watakao wajifunze kuna nini hapa Harmonize mpaka anapita kwenye hii njia kama anopita Alikiba. Na kwa nini Harmonize kwa nini anajaza watu Ulaya na kwa nini tiketi zake zinaisha Ulaya? Sisi tiketi zetu Mwanza tu hapa haziishi. Yeye Ulaya zinaisha. Ana nini huyu? Kwa lazima wajifunze kupitia hiki kitu.
Kwa hiyo Alikiba kienda mbele yeye ni kunyoosha tu.
Mimi toka nimjue Alikiba, mimi sijamuona kwenye show yake ambaye amefeli Ulaya.
Show imebuma hii.
Mimi naona kijiji tu kinaondoka nacho. Kama wana edit sawa, lakini mimi naona sio kuedit. Alikiba akifanya vibaya, akifanya vizuri, yeye anaposti. Ili kesho na kesho kutwa mkimwona anakula kuku kwa mrija msiulizane. Mkimwona leo hii Alikiba anaenda Ulaya anachukua kijiji msiulizane. Ndio kijiji chake anachokichukua. Umri umeenda kimziki, umri umeenda hadi kimwili. Sawa bana, lakini legend ambaye anakomaa na vijana mpaka sasa hivi. Na akienda Ulaya anaondoka na kijiji. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wetu wanatakiwa wajifunze kupitia kwa Alikiba na Harmonize. Kwa nini wanajaza watu Ulaya? Wasanii wetu wanashindwa kujaza hata Uganda hapo sasa hivi. Hata Kenya hapo wanashindwa nini kujaza? Kenya hapo wanaogopa kwenda kupiga show. Kenya.
Wasanii wa Bongo.
Wao kidimbwi, wao sijui elementi, wao sijui wapi sijui. Hamna, huwezi kufaulu kwa staili hiyo.
Karibuni kidimbwi leo.
Wewe kila siku karibuni kidimbwi. Kila kitu kinafunguliwa kidimbwi. Tunamchezea shetani, tukitoka hapo tunaweza kulala. Sawa. Pata kupeleka wapi pale msanii? Ndio maana Harmonize kila kukicha yana waza nje apate watu asipate watu, lakini anaamini kwamba ipo siku atakula kuku kwa mrija.
Kwa hiyo Harmonize hajawahi kwenda kidimbwi nini na nini hizi.
Wewe umeshamwona Harmonize ana kitu chake anaenda kufungua kidimbwi. Huku ashatoka.
Kwa
Awachia kana stukizi.
hiyo Harmonize sio mtu.
Awachia kana Mario.
Kwa hiyo Harmonize sio mtu wa kidimbwi kidimbwi.
Wewe umeshamwona Harmonize ameenda kidimbwi? Kijinga jinga tu bila ratiba. Ukimwona ameenda pale basi ana jambo lake na akae tayari usani moja. Dakika 10 kapepea.
Lakini kidimbwi hapo ndo habari ya mjini. Wasanii wote sasa hivi wana kidimbwi, ndio sehemu yao ya bata.
Kwa hiyo Harmonize na Alikiba ndio wasanii ambao hawajawahi kuchezea huko nje.
Kwangu mimi hapa. Maana sije nikawasamia watu. Kwangu mimi hapa. Harmonize ana miaka zaidi ya 400. Kuna mwaka mmoja Ulaya alienda alichezea, wa kwanza ule, wa kuhasa ule. Alichezea chezea hivi. Akarudi akajiuliza, nimefeli wapi? Alivyorudi, maana anaenda nchi, maana anaenda nchi, maana anaenda nchi, maana kutana biliana huku, maana kutana nani huku, mara huku, mara huku, mara huku, au sio bana? Safi kabisa. Anajitoa na mwisho wa siku arudi hapa na dola zake. Kimya. Haya, wao Kenya wanaenda. Haya, wanasema wasanii wetu akina Harmonize, akina Diamond, akina Alikiba wanapiga show, wanapiga show zao ba. Wao wanaenda kupiga ba wapi? Okay, wao wanapiga show hizo wapi ba? Kenya hapa ba hawezi kupiga show. Wakati Harmonize akienda Kenya hapo Wakenya wanalia. Diamond akienda Kenya, Wakenya wanalia. Alikiba akienda Kenya ndo kama mkwe wao. Anaondoka na watu mpaka wengine wanaweka vitenge anapita.
We.
Samiolea pale kwa Amina. Shemeji yule. 255. Shemeji yule akienda pale Alikiba aimbi, wanaimba wao. Kigoma. Yeye Alikiba anafanya hivi tu. Kuna show moja hivi uliona ile. Washa taa, washa tochi, washa tochi. Alafu Harmonize anakuambia kushoto, kulia. Why umwambie mtu awashe taa na tochi? Sehemu sio salama ile. Nikifanya hivi mimi iPhone yangu akachukuliwa utanilipa wewe? Oh. Mimi niko hapa tu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kusikiza muziki wako. Mimi tochi ya nini? Yaani tochi ya nini? Kwani taa pale hamna mwenye ukumbi?
Kwa hiyo Harmonize hanaga mambo ya washa tochi, washa.
Wewe umeshamwona Harmonize anafanya washa tochi. Kuna msanii wenu hapa anakuambia usipowasha tochi akawatukana mafans. Unakumbuka? Sitaki kumtaja na mheshimu. Sasa wewe shabiki hataki kuwasha tochi, unamtuka tu sana nini? Yeye shabiki amekuja pale kwa sababu ya tochi. Kwa hiyo wasanii wetu wajifunze kupitia kwa hawa wasanii wawili. Kwa nini Alikiba akienda nje anaondoka na kijiji? Kwa nini Harmonize akienda nje anaondoka na kijiji? Sio mimi, wajifunze kwa hawa watu. Mimi natoa taarifa tu. Comment mkitukana sawa, msivyotukana sawa, ila hapa ninaongea ukweli. Msanii wenu ameenda hapo, ameenda Ujerumani ile. Ujerumani sijui pale. Sho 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 sho. Kafanya nini pale? Lazima tuongee ukweli. Sasa sisi kila tukiongea, huyu ana sijui anamuonea wivu Diamond, anampendelea Harmonize. Sasa mimi nimeonea wivu Diamond, Diamond mimi namfikia kwa nini yani? Yaani mpaka nimuonee wivu Diamond, mimi namfikia kwa nini? Diamond ni tajiri, ana hela, ana kila sababu ya yeye kuwa na pesa. Mimi sina hizo pesa za nazo Diamond. Sina hata robo ya utajiri wa Diamond. Lakini mtu anaona mimi namchukia Diamond. Sasa mimi Diamond mimi namchukia kwa lipi?
Unamuonea wivu wewe.
Namuonea wivu kwa lipi? Mimi simuonei wivu, namkumbusha majukumu yake, nilivyomkumbusha majukumu yake au tulivyomkumbusha majukumu yake kwa Masava yuko wapi?
Kwa hiyo kwa Masava ulimshauri wewe.
Ah, tumemkumbusha.
We.
Blaza unalala, mbona kila siku Harmonize, kila siku Rayvanny, kila siku wanakuja watoto wadogo wadogo na kushikashika shavu wai, wakipiga makolabo trend wao. Wewe umelala usingizi tu. Wakifanya hivi wao, wakienda Ulaya wao. Blaza umelala wapi? Ulikolala hamka, sikaamka.
Kwa hiyo Simba la Masimba Dangote sometime anacheki madini yako, anachukua kidogo, anadonoa kidogo.
Kaamka usingizini. Sio anacheki, anasikiliza sana kwamba kuna kidume kiko Kigamboni kinaongea madini. Mimi naongea kweli, yule ni msanii wetu tunampenda sisi. Kwa nini leo hii Diamond mpaka sasa hivi ana Grammy? Kwa nini ana BET? Kwa nini? Tulishindwa kumkumbusha majukumu yake. Waandishi kipindiko mlikuwa oya oya oya. Oya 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 oya. Nani anajisahau? Mlishindwa kumtekenya bana, yeye hapo unavyofanya hapa sipo. Hapa hamna kitu. Bongo Flava ushamaliza, Afrika Mashariki ushamaliza. Kapiga makolabo na kina Wizkid huko, na kina Burna Boy huko, na kina Davido. Ukitoka hapo nenda Asia, ukitoka Asia nenda dunia. Yaani kulipoka duniani, Asia bado, Afrika bado. Nani atakuelewa wewe? Akina Wizkid wameanza kupiga makolabo ndani na wasanii wakubwa wa ndani. Wakatoka hapo kaenda kupiga wasanii wakubwa makolabo wapi? Asia. Baada ya Asia, Marekani. Marekani, ulimwengu wale pale. Sasa wewe unakimbilia waka waka. Wakati bado hapo hujamchukua Mnigeria na hit Afrika anasumbua dunia. Unakimbilia wapi kule? Akina Burna Boy wameanza kupiga collab na wasanii wa ndani. Wapi Burna Boy alikuwa mpavu kupiga collab na Harmonize? Burna Boy aliyepiga collab na Harmonize ndio Burna Boy huyo. Burna Boy aliyepiga collab na Harmonize ndio Burna Boy huyo. Harmonize aliyepiga collab na Burna Boy ndio Harmonize huyo. Mbona Burna Boy dunia sasa hivi inamtikisika? Anajaza, ana uwezo wa kujaza leo uwanja wa Taifa kule Marekani, leo akapiga show wakajaa, na kesho akapiga show wakajaa. Burna Boy kapiga show siku tatu Marekani. Nani kama Burna Boy? Hamna msanii yoyote Afrika aliyepiga show siku tatu Marekani. Mwamba kafanya, David hajafanya, Wizkid hajafanya. Kwa nini kafanya nani Burna Boy? Amesubutu kwamba mimi kwa sababu mimi najua jina langu kubwa, hebu subiri nijaribu. Wazungu sio walala siku mbili pale. Nyinyi.
Wasanii wenu wanapenda kukurupuka, kutaka vitu vya mbali kabla ndani hawajamaliza. Shida iko hapo.
Niende mbele mimi
Na ndio maana Harmonize mwaka jana akawaambia hivi wasanii wote, au akasemaje, tusijidanganye kushindana na wa Nigeria. Mkamwona chizi.
au miamba hao
Mkamwona chizi. Alikiba alimwambia Diamond, Sadala, wewe una pesa ya kula, una pesa ya samaki sawa. Tuambie sisi una pesa, lakini wale watu tushindana nao.
wa Nigeria.
Sio kwa ubaya, walikuwa na mshauri vizuri tu, kwa sababu anajaribu kukurupuka kushindana na watu ambao hana hata robo ya utajiri wao. Wale jamaa wananunua magari, mtu anachukua gari mpya,
Kwani wewe hukuona kauli ya Diamond kwamba Nigeria hawanifikii kwa chochote?
hana hiyo pesa, hana pesa kushindana na wasanii wa Nigeria. Wewe bana Burna Boy pesa yake, yani Burna Boy akipiga show tu zero tu pale arena pale, si ndio bana? Ndio nusu ya utajiri wa wasanii wenu. Zero tu Burna Boy kima, yani kima cha chini kabisa 1,500,000, sijui ni kiasi gani kwa kule. Ile show aliyojaza pale Marekani pale siku mbili, sawa bana, pale kiingilio ilikuwa milioni 2, kima cha chini. Mwamba amejaza wazungu siku mbili wanalia pale.
Hiyo ni milioni 2 kwa kule.
Kwa kule Rema show yake aliyeandaa pale, aliyeandaa Uturuki.
Rema.
Kiingilio kima cha chini milioni 10. Kima cha chini Uturuki, babu Arabu amekasirika. Kima cha chini milioni 10, sawa bana. Vimeingia vichwa vingapi katika ule ukumbi pale? Tena ni uwanja wa mpira wa Uturuki. Rema kaondoka na kijiji pale. Amechukua hela ngapi ile siku? Alafu tuambia wasanii wetu wana pesa si hapa. Wasanii wetu sisi hapa ni sio hela. Hela wanazo, ila majeuri wanafikiana, si ndio bana? Mwisho wa siku ile chwe. Ndio maana wasanii mimi mpaka sasa hivi ni wakubali kwa haraka haraka. Yani kwangu mimi the best ni hao watatu ambao wanacheza, yani wana maintain upepo wao. Alikiba, Diamond na Harmonize na Rayvanny. Basi. Hao wengine wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, tutaongelea nini sasa?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.